Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuna baadhi ya mambo yamefanyika, kuna
Leo hii kwa sababu ya Jibebe, Biko, Harmonize akamwambia Diamond na mkurugenzi wa Biko. Karibuni. Karibu Diamond.
Nikuongea. Well, nashukuru sana na karibuni sana. Kikubwa ambacho tumeomba wito wenu siku ya leo, kama unavyojua sisi kama WCB Wasafi Biko tumekuwa ni watu ambao tunajitahidi sana kuona namna gani tutatengeneza fursa kwa wananchi wenzetu. Na hapa katikati baada ya kutoa nyimbo yetu ya Jibebe tukaanzisha challenge inaitwa Jibebe Challenge ambayo kila Jumapili inafanyika hapa Life Club. Na wakati ile zoezi linaendelea, kwa sababu Biko ni watu wenye kupenda kuthamini vya nyumbani na kutengeneza fursa zaidi na kutoa nafasi katika watu tofauti tofauti, wakasema hapana, tuipe nguvu ili shindano ili vijana wafaidike. Kuna watu wenye talent tofauti tofauti, so kwa kuthamini talent za vijana wengi tofauti tofauti mtaani, wakasema badala ya zawadi kuwa milioni 2 sasa iwe milioni 5. Kwa Biko akasababisha hilo kwamba iwe milioni 5 na mshindi wa pili apate milioni 3, wa tatu apate milioni 2. Lengo kubwa kama inavyokuwa inatoa washindi tofauti tofauti katika Biko kule, basi na kwa vijana kupitia sanaa pia nao at least watengeneze fursa nyingine. So shindano ambalo kila Jumapili linakuwa linafanyika pale Life Club, lakini sasa hivi pia litakuwa linaruka kila Jumatano saa 3 kamili Wasafi TV. Lengo kubwa ni watu wanakuwa majumbani, wasiokuwepo Dar es Salaam, wanakuwa katika mikoa tofauti tofauti, nao wapate kuona na kuongeza chachu na kuwapigia kura watu ambao wanawapenda ili mshindi apatikane kihalali kama washindi wengi wa kihalali wanaopatikana katika Biko. So hiyo ilikuwa moja ya wito wetu mkubwa sana, na tunaamini hakuna kinachoweza kufanyika au habari kufika vizuri pasipo waandishi, na ndio maana tukasema tuwaite ndugu zetu waandishi leo watufikishie ujumbe kwa vijana wenzetu, kwa Watanzania wenzetu wanaopenda sanaa na wanaopenda pia maendeleo, kwamba kila Jumapili pale Life Club tunakuwa tuna Biko Jibebe Challenge. Na tamati ya challenge hiyo ya Biko Jibebe Challenge itakuwa tarehe 30, itafanyika pale pale The Life Club, na katika kuiboresha zaidi tutakuwa kila hiyo Jumapili pia kuna baadhi ya draw pia za Biko zinafanyika pale. Na licha hivyo pia tutakuwa tuna red carpet ambayo itakuwa inaruka live pale The Life Club kila Jumapili, na watu kwa majumbani tunavyoingia wale washindi na nini. Na kuanzia Jumatano hii ndio tunaianza rasmi sasa, watu waangalie washiriki walioingia, wameingia vipi, wametokea wapi, wengine wametoka mikoani, kwa watu wametoka mikoa tofauti tofauti. Na kama Biko jukumu lao wamesema wao watahakikisha kweli watu waliotoka mikoani na nguvu yao walioitoa kubwa wapate ushindi wa kihalali na kuwawezesha. Lakini baada ya hivyo pia nafikiri wiki moja ya mwisho au wiki mbili kabla kuelekea tarehe 30, wale top 5 itakayobaki itaingizwa katika nyumba, wataishi katika nyumba moja, na katika nyumba huko kutakuwa kuna vitu tofauti tofauti, kutakuwa kuna challenges tofauti tofauti ambazo wanazifanya, kuangalia tabia za watu, wanaishi vipi, watu wanaweza kuishi pamoja, sio tu kucheza tu, tabia nzuri na nini, kuelekea katika finali ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 pale The Life Club. Biko Jibebe Challenge.
Asante sana. Kwanza kabisa mimi naitwa Charles Mgeta, ni mkurugenzi mtendaji wa Biko. Nimepata faraja na furaha kubwa sana kuona umati huu mkubwa wa watu uliofika hapa, na hii si haba kwa mantiki ya kwamba tukio hili tunalozindua leo pamoja na Wasafi lina tija kubwa sana kwa watu wengi na Watanzania kwa ujumla. Sisi kama Biko, nafikiri mnaifahamu Biko mshiko nje nje. Sisi kwetu tunasema ni sehemu ambapo washindi wanapatikana. Mpaka sasa hivi tuna washindi takriban 400 wa jackpot. Jackpot yetu ya 134 ilichezwa jana, na tuna washindi zaidi ya milioni 4 wa papo hapo. Hii nikiwa namaanisha kwamba hawa washindi wametoka sehemu zote nchini. Na unapoongelea Wasafi unaongelea kiwanda cha burudani. Yaani ni sehemu ambayo unaweza ukapata fursa ya kupata burudani ile tamu zaidi. Nafikiri kwa Afrika sidhani kama kuna sehemu ambayo tunaweza tukalinganishwa. Kwa hiyo level zetu zinakwenda nje. Na inapokuja Jibebe sasa, hii kitu mimi tulichukulia kama ni kitu ambacho kiko katika platinum level, ambapo kama jina la Bwana Diamond linavyosema ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ni mega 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 stuff. Sisi kwa tunachukulia kama mega jackpot.
Sasa sisi Biko tukasema basi hii challenge pia tuwe sehemu ya hii challenge, kwa sababu moja tu ni kwamba lengo letu pia ni kusaidia watu katika nafasi tofauti tofauti. Juzi mtu tunatoa pikipiki, tumetoa washindi wa milioni 10 mpaka milioni 100 tumeshatoa. Sasa hapa tumeona katika nafasi nyingine ya watu wenye vipaji tunawapata vipi? Wapo watu kutoka Moshi, wapo kutoka Kilimanjaro, kutoka Arusha, kutoka Mara, sijui kutoka wapi. Hii ni fursa. Sasa tunachokifanya ni kwamba tumewapa sapoti Wasafi, na hii challenge ya Jibebe itaonyesha vipaji, na hivi vipaji sio kwamba tutapata zawadi hizi tu, tunaweza kuwa tumeshafungulia njia sasa kwamba baada ya hapo tutapata madancers wazuri, tunaweza tukapata watu ambao wakajiajiri kwa kazi hiyo ya udensa, tunaweza tukapata vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaichukulia kama ni challenge, lakini sehemu ya kukuinua kiuchumi wewe unayetutazama, na itakapokuwa inarushwa live kama alivyosema Diamond hapa siku ya Jumapili, tutakuwa na red carpet ambayo itakuwa na matukio tofauti tofauti, tutakuwa na wageni ambao watakuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa na vionjo vikubwa sana, lakini hiyo yote ni kwa sababu sisi kwetu Biko tunaamini katika kitu kilicho bora, tunaamini katika vitu ambavyo vinaleta ufanisi kwa yule mtu anayejituma. Sisi tunasema Biko, jaribu, inawezekana ikawa ni bahati yako. Kwa hiyo challenge pia, jaribuni kucheza, mnaotakiwa kucheza chezeni. Watu ambao wana magrupu yao ya kudansi wadansi. Hii nafasi itakuwa ya kwenu, mnaweza mkafanikiwa kushinda na ushindi huu ukawafungulia fursa nyingi zaidi huko kuendelea. Vinginevyo zaidi, naombeni muendelee kucheza Biko kwa sababu Biko ndo pekee unaposema kwamba uongo kwetu ni mwiko, ushindi kwetu ni kitu kama jadi yetu. Asanteni sana.
Labda kwenye samahani kidogo, kwenye kukazia tu ili kunogesha, licha ya mtanange huo kuwa unaendelea, pia kila wiki kutakuwa kuna sanii tofauti ambao wana perform, pia kutakuwa tuna guest judge ambao ni ma celebrity kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini pia tutakuwa tuna mahost tofauti tofauti. Kama alivyosema kiongozi, ni kupeana fursa na kutengeneza ajira kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, na tunaamini sio tu kwa wasanii au kwa madancers, lakini inaweza kufungua vitu vingine tofauti tofauti na kugundua vipaji vilivyokuwa mtaani ambavyo kuna wasanii wengi siku hizi wanatafuta madancers wanashindwa kuwapata.
Karibuni.
Hapa tuko na Mbosso, tuko na Lava Lava pia hawajakuwa na madancers pia, kupitia pale tutapata madansa wengine ambao pia tutawasaini sisi kama WCB Wasafi. Asanteni sana. Asante.
Na naamini kutakuwa tuna maswali mengi ya kuuliza. Kuuliza straight. Tupo kwa ajili ya kampeni ya Biko na Jibebe Challenge. Ningependa sana maswali ya best music. Jana Biko alitangaza pia washindi ambao hawakufika kutoa zawadi zao, pia leo watapata nafasi ya kutoa zawadi zao hapa hapa na kuwaomba. Wanasema wao mshiko nje nje. Kwa hiyo hapa hapa mshiko wa nje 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 pia mnaona.
Nje nje.
Tunaruhusu maswali, lakini as I said before, yawe yana base na kampeni, music stuff. Yeah. Karibuni.
Biko Jibebe Challenge na Wasafi Jana
Swali zuri. Kwanza kabisa kwa kutengeneza platform hiyo, naamini sio tu sisi, kuna watu tofauti tofauti ambao watazama. Na unajua, amini usiamini, katika wakishaingia tu kila kundi litakaloshiriki kwenye 10 bora tu lazima watakuwa wakali. Na kuna wasanii wengi ambao mimi na wanajua wanatafuta kwanza madancers. Ukiacha tu wasanii, kuna makampuni tofauti tofauti ambao wana activations zao wanazifanya lakini hawajapata right dancers. Kama unavyojua kuna wengine wametoka mikoani pengine tukatujui. So kuja kwao hapa kutatengenezeka fursa zingine ambazo naamini kabisa kuna wasanii watachukua, kuna makampuni watachukua, kwa sababu na kuanzia sasa hivi najua kabisa kila mtu anakuwa anatazama kuangalia watu wanapenda burudani. Watu wanapenda watu wa dance, wanapenda watu wakishafanya kazi kwa nguvu, kuna muda mwingine wa kurelax. Wanapo relax wanaangalia vitu kama hivi. So naamini kabisa kuna fursa nyingi ambazo watazipata, na kama sisi licha ya kuwa tuko kwenye shindano kama lebo, tutatengenezea fursa ya wao kuona wanaweza kupata vipi kazi sehemu zingine tofauti tofauti.
Na hii inafanyika kwa Dar es Salaam, lakini naamini kuna mikoa mingine mtawapaje kwa watu wa itakuwa ni
Kwa mwaka huu kwanza tumeanzia kwa hapa. Unajua kuna watu wametoka mikoa tofauti tofauti. Licha hivyo pia kuna nyingine ambayo tutawatangazia leo, ambao kwa wale ambao watashindwa kufika watafanya yao online na itakuwa na zawadi yake peke yake. Tutawatangazia wanafanya vipi ili mtu ambaye hata yuko ameshindwa kushiriki huku, kuna watu ambao watashiriki online pia na wao watapewa zawadi zao, watatumiwa. Ishiko nje nje.
Kitakachofanyika labda kuongezea ni kwamba watakuwa wanafanya dance yao huko waliko, watatuma video huku watazirate video gani ambayo ina quality nzuri na ina uchezaji mzuri na nini, and then tutatafuta namna ya kuwazawadia wale watu.
Absolutely.
Pia kuingia ile salama kama unajua hawa watu na kupitia na kuwapendelea.
Cha kwanza kabisa katika namna ya kucheza ni kuona namna gani mnashikana kwenye kudansi. Lakini hashtag ni Biko Jibebe Challenge, ambapo mtu akiingia humo anakuona. Ukisha hashtag Biko Jibebe Challenge, pia hashtag Biko alafu na jina la group yako, ambapo ukiwa mkoa wote wote tuangalia, lakini vigezo shoot video. Sometimes sio kila mtu alikopo nje ya ana uwezo wa kushoot video yenye quality nzuri labda, lakini wanaodansi vizuri wanajulikana, ukiwaona unajua kabisa hawa ni wakali, na sisi tuna ma professional kina Moses Iyobo na watu tofauti ambao kazi yao ni kuangalia watu wanapata ushindi wa kweli kweli kama Biko anavyofanya.
Ukiangalia katika upande wa vijana kufanya kitu kinafanya kwenye tishio na mfumo. Kwenye challenge ni kitu cha kinaendana na vile kinachoonekana katika wazo la labda mtu kucheza inaweza kumsisi kitu kwamba kwa sehemu hapa.
Yeah. Nafikiri inawezekana hiyo kwa sababu point kubwa ni tunaposema Biko Jibebe Challenge ni kitu kinachohusiana na Jibebe, lakini kinachoweza kuvutia mtu kuona. Anaweza kaweka kitu kingine ubunifu. Mtu anaweza kaweka kitu chenye tija kuona kabisa kama huyu alistahili kushinda hata kuliko alocheza. Naam. Okay. Shindano kila siku ya Jumapili inafanyika pale Life Club Mwenge, na kama nilivyosema inakuwa inarushwa live red carpet, watu wakiingia maandalizi na kila kitu kwenye Wasafi TV siku ya Jumapili. Alafu siku ya Jumatano program inakuwa inaenda Wasafi TV, watu waweze kuona watu walicheza vipi, ilikuwaje na taratibu za upigaji kura kama watu nje, kwa sababu tusitumie tu majaji, pengine majaji wanaweza wakawa na interest zao. So tunashirikisha na watu wa nyumbani pia waone kama kitu kina kweli kina tija na cha halali. Itakuwa Jumatano saa 3 usiku inaonyeshwa Wasafi TV, alafu inarudiwa tena Jumamosi, alafu Jumapili kama kawaida tuko pale The Life Club. Yeah, kabisa. Kwenye urukaji wa program leo Jumatano itaandikwa pale namba sahihi za kutuma, lakini kwa waliokuwa kwenye mitandao urahisi unapoiona kundi unaanza na Biko Jibebe Challenge hashtag, alafu andika tena Biko, unaandika jina la kundi ambalo unalipiga kura, zi hashtag tu hizo. Alafu sisi tukiingia kwenye zi hashtag tutajua kabisa group gani imepata votes nyingi na linastahili kuwa katika nafasi nzuri.
Na mimi nadhani maswali yameisha. Napendaga sana tukiwa tunauliza maswali ambayo yana sura ya professional. Inakuwa machache sana. Maswali ambayo yana sura ya udaku yanakuwa mengi. Tunatoa zawadi kwa washindi. Maswali.
Lakini kubwa zaidi hii challenge kwa muda gani mwaka mzima watu wanakula mahela.
Hapo tamati yake itakuwa tarehe 30 na itakuwa inafanyika siku ya Jumapili, itafanyika pale Life Club Maisha, lakini kila Jumapili inafanyika pale The Life Club ya Mwenge, ambapo watu wanaingia na sio kila mtu anakaribishwa kuingia pale. Kutakuwa kuna red carpet pale, kutakuwa kuna wasanii wana perform, kutakuwa kuna majaji tofauti tofauti, ma guest judge kutoka Tanzania, wasanii mbalimbali wengine pia wa ku host na kuperform hivyo. So watoto wanakaribishwa kila Jumapili. Lakini inapokuja pia kuna red carpet, watu wajue wamependeza, wanoge na nini, tuoneshe watu kwa sababu Wasafi wanaonekana sehemu tofauti tofauti Afrika, ili watu waone namna gani Watanzania wakija kwenye event zetu kali zimependeza na vitu kama hivyo. Alafu Jumatano program inakuwa inarushwa Wasafi TV saa 3. Life Club. Okay, Life Club kuna kuanza kuanzia saa 4. Ya saa 4 usiku.
Cha kuongezea hapo hapo ni kwamba Biko kila Jumapili huwa wanatoa draw zao tofauti tofauti za washindi wao, sio? Kwa hiyo na Jumatano, lakini Jumatano hii wakati wa program inaendelea Wasafi TV ambayo tutakuwa inaruka hapo hapo, pia kutakuwa kuna zawadi ambazo zinatoka za washindi ambao wanaozunguka mara kwa mara kucheza Biko.
Kabisa.
Lakini Jumapili kabla ya kwenda Live Club kutakuwa kuna washindi ambao wameshinda katikati hapa, yani Jibebe na Biko, wengine wanaita sijui bilioni nini, bilioni Jibebe na Biko jackpot na bilioni.
Mabilionea 6, 6 billionaires.
Lakini hao watashinda zawadi tofauti tofauti. Ndio maana tumesema kwamba unajua kuna mtu ambaye labda alikuwa haoni watu wakishinda, sio? Kwenye sura hii ya Biko na Wasafi, tunataka tuwaonyeshe watu kwamba kupenda burudani ni sehemu ya labda kutatua shida zetu ndogo ndogo, sio? Hawa wazee wa mishiko nje nje, kama leo wameletea mshiko. Wameleta mshiko kwa ajili ya washindi wao wajuzi ambao Diamond Platnumz akawakabidhi.
Sawa.
Washindi ningeomba mfike ambao haraka haraka kwa sababu najua waandishi wanataka kwenda kusali azana zinalia kwa ajili ya ibada, si ndio?
Sorry, correct. Yeah.
Hawezi kuwa huko katikati, bora angekuwa hapa.
Kwa mimi sahi?
Au sasa huko sababu.
Hapa ndio fresh. Au
Sawa, twende tuko mbele.
Wanakuja ya maji zetu. Au hapa. Bora kama hivi. Hapo. Hapo. Kilichoniuma pia kwa waandishi, huku tunaendelea kupiga picha za hawa washindi, tunawapa hela zao moja moja. Waandishi, kilichoniuma wasanii wangu Maromboso na Lava Lava hawana swali la kuuliza linahusiana na muziki. Imeniuma sana. Na tusitoke nje ya muziki. It's a music, si ndio? Wakati hao wanapiga picha, ninaruhusu maswali kwa ajili ya Lava Lava na Maromboso yanahusiana na muziki zaidi. Hamna, kama yanahusiana na muziki si shida, hao ni wanamuziki na wanatangaza muziki wao popote pale wanapokuwa. Kwa hiyo nadhani hao washiriki tayari mngesogea na ruhusu. Sawa. Mshike nje nje. You don't know. Tumemaliza. Asante sana. Ningeomba karibuni kae, karibuni. Ningeomba Lava Lava. Sawa. Lava Lava.
Kitu chetu hiki sasa hivi.
Sio na wao kufanya tofauti wasanii.
Tunawaruhusu hawa muulize maswali mnayojisikia. Kwa nini tofauti? Kwa sababu ni wanamuziki, wana habari mpya nyingi. Kuna media imechelewa kufika, nimefika sasa hivi.
Safi tu mama.
Ningeomba mkurugenzi ukae kwa sababu sitaki pia washike sasa hivi. Na wao wanahitaji kupata.
Haina shida. Kweli ni kweli ni kweli. Sema ni kidogo naomba tu kidogo kwa zetu wa Star TV. Lakini mnaweza mkaanza kuweka kama kuna interview popote. Sio lazima mkae hapo.
TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.